Wa Young Africans akiwa amevalia uzi wake mapema sana Nasoro. Mambo vipi ndugu yangu?
Mi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika Jumapili iliyotulia kabisa na kukutana na ndugu zangu. Karibuni station.
Asante sana. Nasoro, kocha hajaonekana na ndo story ambao imeshtua wengi kwa maana ya mashabiki wa Simba. Kama kocha ameondoka mambo yatakuwaje sasa Nasoro? Kwa upande wenu ninyi vipi kupokea taarifa ya kuondoka kwa kocha wa Simba Fadlu Davids?
Kwa mimi nasikitika. Ila mimi nilianza kuongea muda mrefu. Nadhani kuna Bipo TV nini wanadhani niliwahi kuongea kabla ya Yanga Day. Mimi niliongea kwa kocha wa Simba hatuwezi kula naye Christmas.
Kocha wa Simba?
Hatuwezi kula naye Christmas. Na kweli kimeenda kutokea. Si ushanielewa? Sasa mimi nasikitika kwa sababu moja. Mimi nasikitika ndio kocha peke yake kaweka rekodi nchi hii kwenda kuzivunja ngumu.
Ah?
Ya.
Kama zipi?
Pengine mimi na wewe mpaka tutakufa rekodi hiyo haivunjwi Fadlu alivyoiweka. Fadlu kaweka rekodi mechi ya Simba na Yanga, Fadlu tokea aje nchi kacheza 4. Lakini hata goal offside hajapata.
Ah?
Katika hizo mechi 4 hata goal offside Fadlu hajapata. Sasa kocha kama huyo akiondoka mimi naumia. Kwa sababu sisi, mimi najua atakuja kocha mwingine tutamfunga, ila anaweza akapata moja, maana Fadlu alikuwa apate moja.
Ah?
Ya. Ila nadhani Fadlu kaondoka, Juma Mgunda saizi yupo njiani anakuja.
Na Matola na kadi nyekundu.
Juma Mgunda lazima aje saizi, kama yupo na Ngulukulu, saa atakuwa Somanga anakuja.
Aha. Anakuja wapi sasa?
Si anakuja kuziba nafasi.
Wanasema apokee simu.
Juma Mgunda ndo kocha peke yake wa kuziba nafasi ndani ya nchi hii, ambaye sehemu mwalimu akifukuzwa yeye anaenda kuziba nafasi.
Ah?
Kwa hiyo nafasi yake tayari ipo wazi, yeye mzee wa vilaka akazibe kilaka.
Ah? Yapi madhara sasa ya mnyama kuondokewa kwa kocha katika kipindi kigumu kama hiki, kwa maana wakiwa wameanza mashindano ya kimataifa na ligi hii hapo inagonga hodi?
Madhara bado yapo na ataendelea kuisha. Hili sio kama limekwisha, shehe wangu. Hili bado linaendelea. Mimi nakugeni password nyingine.
Ipi hiyo?
Kwa sababu mimi nikianza kuongea baadaye ndo linaenda kutokea.
Aha.
Leo nakugeni password nyingine. Hakuna mtu yoyote aliongea anaanza kuongea mimi. Ahmed Ally naye hatuli naye Christmas.
Ah, rudi hapo.
Na kurudia tena, Ahmed Ally naye hatuli naye Christmas.
Ahmed Ally?
Hatuli naye Christmas. Hii weka.
Huyu kipenzi cha wana Simba.
Nakwambia hii weka, Ahmed Ally naye hatuli naye Christmas.
Kwa nini?
Ndani ya Simba kuna shida, ila mashabiki wa Simba hawajui.
Shida hiyo kama?
Ila sisi tuna password. Tunajua shida iliyokuwepo. Hata mwalimu unaambiwa anaenda Raja Casablanca, uongo.
Anaenda wapi?
Anadanganywa tu na mashabiki wa Simba anadanganywa na wao bongo wao umeganda. Sawa, hawatambui kitu, wanakubali. Mwalimu ana timu, yupo South Africa kabaki na anasubiri kutafuta timu. Shida ya mwalimu kuondoka, mwalimu alikuwa anapokea simu sawa wa mwenyekiti aliyopita, amsikilize mwenyekiti mpya, na ili kama naongea anaongopa. Simba ina uongozi kutoka kwa wanachama, Simba ina uongozi kutoka kwenye bodi yao. Atoke mmoja wapo aje kunikanusha hivi.
Alikuwa anapokea simu
Mwalimu anapokea simu kwa mwenyekiti aliyopita.
za maelekezo.
Huyu mwalimu, huyu mwenyekiti mpya hela hana. Kama hauna hela, shehe wangu, mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Mwenyekiti wa wanachama au?
Wewe utaelewa. Ila mwenyekiti mpya hela hana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ndani ya Simba wanapokea simu wa mwenyekiti wa zamani. Kwa hiyo kama wanapokea kwenye mwenyekiti wa zamani, wanaondoka wengi.
Ah?
Kuna kitu kimoja sisi tulikuja nacho watu wa Yanga.
Ah.
Watu walikuwa wanatubeza sana, ila sasa hivi wanatuelewa. Tulikuambia sisi tunakuja kupiga kichwani.
Lakini amesajili mwenyewe.
Nimekuambia tena hakuna kusajili. Hii ndio sisi maana ya kupiga kichwani.
Kina Selemani Mwalimu wako pale bado amewaacha.
Sasa Selemani Mwalimu mwanangu mchezaji babu. Mchezaji hawezi kuletwa kwako kwa mkopo. Mchezaji ukimwona anakuja kwako kwa mkopo, timu anaocheza sawa kashindwa kucheza.
Au ni yule mchezaji mmoja wa kuamua mechi alikuwa akimzungumzia, hakutimiziwa alichokihitaji ndio kimepelekea mpaka yeye kuondoka kwake. Sababu kubwa ya kuondoka kwa Fadlu watu wengi wanajiuliza.
Fadlu kaondoka, ona mengi wanataka kuongea, mimi nitayaongea.
Aha.
Angalau watakuja kukasirika.
Aha.
Fadlu anaondoka, kuna baadhi ya mwenyekiti alikuwa anamwambia striker asicheze. Shehe wangu, na kama kuna mwana Simba anabisha ili aje.
Ah.
Kuna striker mpaka leo hajacheza, alikatazwa asicheze.
Nani huyo?
Na ndio maana unaona hata mechi ya juzi hajacheza.
Nani huyo?
Kuna shida ndani ya Simba. Wewe sio umemwona?
So alikuwepo benchi.
Umemwona akacheza?
Pengine ni game plan.
Wewe unataka mengi mengi tuongee. Sio game plan. So akapigiwa simu asicheze.
Ah?
Amdharau mwalimu kusudi mwalimu apate hasira aondoke. Hii mimi nakugea za ndani.
So akapigiwa simu?
Na kama kuna mwana Simba anabisha atoke aseme hili naliongea mimi.
Ah. Tayari Nasoro.
Sisi tunajua kila kinachofanyika ndani ya Simba. She wangu. Hii nakwambia mimi leo utaona masiala, lakini mimi nakwambia mtakuja kusema Nasoro uliongea kweli. Ahmed Ally Ali Christmas.
Ahmed Ally?
Ali Christmas.
Mia mia kwa Ahmed tena.
Nakwambia tena Ali Christmas.
Pengine dabi ndio imezua yote haya. Tarehe 16.
Si tushapiga kichwani.
Yeah. Wao wamechanganyikiwa.
Huyu kocha wa saba. Sisi tunamfukuzisha Simba, huyu kocha wa saba.
Amepata timu wanavyosema wao.
Nakwambia apate timu azimati. Sisi sio huyu, sisi tumemfukuzisha hapa Benchika. Itakuwa huyu she wangu. Huyu kocha wa saba tokea Engineer Hersi amekaa ndani ya madaraka ya Yanga. Anaiongoza Yanga. Huyu kocha wa saba anamfukuza Simba. Hii ni bado. Yaani akili ya Engineer Hersi. Changanisha akili za viongozi wa Simba wote bado hazimfikii.
Ah?
Bado Engineer Hersi ana akili nyingi. Changanisha za viongozi wa Simba wote.
Lakini mwanzo bora wameshinda ugenini goli 1-0. Wanakuja kumaliza Lupaso sasa.
Unaweza kusema wameshinda alafu furaha hawana.
Furaha ipi waitake zaidi?
Sasa wewe unasema timu imeshinda alafu ina mwalimu anaondoka kuna furaha. Wewe unaona kuna mwana Simba leo ana furaha? Wewe zungumza Yanga kama popo bawa.
Ah?
Akikutembelea lazima utangaze.
Ah? Mapya hayo sasa.
Nakwambia Yanga kama popo bawa. Akikutembelea lazima utangaze, kama hujatangaza anarudia tena.
Ah? Yanga hao.
Kama popo bawa. Na kama hujatangaza anarudia tena.
Lakini wao wanasema wana focus na mashindano ya kimataifa peke yake.
Wewe utajua wapi una focus wapi hata wapi.
Ah.
Wewe focus huko, wewe jiite majina huko.
Aha.
Si ukija kwetu tunakubaka.
Ah? Wakija kwenu?
Tunakubaka. Sio ishe wangu, nataka niwaambie.
Aha.
Kuna mechi tatu zimebaki.
Aha.
Labda moja akimbie, mbili lazima.
Ah. Labda moja akimbie?
FA huko wanaweza wakakimbia.
Aha.
Na ndio desturi yao kukimbia.
Za ligi.
Ila ligi lazima, kama kifo na binadamu. Na hizo kama atapata hata sare njoo chukue 50,000.
Wanasema uteja basi sasa.
Uteja basi kakwambia nani? Nimekwambia hizo wakipata hata sare njoo uchukue 50,000.
Ah. Ah?
Mechi si bado zipo miezi mingi. Maana mechi ya kwanza tutacheza nao mwezi wa 12. Mimi nakwambia leo
Watakuwa wameshaupata muunganiko sasa.
hauwezi kupata muunganiko na kati viongozi serikali huku wanawashwa huku wanawashwa.
Kadi ya Soa itakuwa imeisha.
Huyo sio unamzungumza wewe, labda sio wa mgeni. Lakini sio atokea aanze kucheza mpira. Hajawahi timu yake ikakutana na Yanga akachukua pointi 3.
Simba mweusi.
Nakwambia Soa atokea azaliwe aanze kucheza mpira, hajawahi kukutana na Yanga. Sawa, timu yake ikapata alama 3.
Nasoro, kuna tetesi Simba Sports Club anahusika kumchukua mwalimu Miguel Gamondi. Lipo umepata?
Mimi taarifa nimeipata na naijua. Ila mpaka sasa hivi Singida wamegoma. Ila mimi niliwaomba Singida na kaka yangu, mjomba wangu Mwigulu Nchemba, kama ananisikia wawape Gamondi.
Wawape bure.
Kama Gamondi anaenda Simba, sisi tunaenda kumpigia Simba goli 7.
Ah, mnaenda kumtumia kama duka sasa.
Nakwambia tena, kama Gamondi atakwenda Simba, sisi tunaenda Simba kumpiga goli 7.
Kwa nini?
Kile kitendo walichokuwa wanakifanya wao kipindi Gamondi ipo Yanga, ndio sisi tunaenda kufanya Gamondi ipo Simba.
Unamaanisha Simba simchukue Miguel Gamondi?
Sio si wamchukue, mimi naambia wamchukue. Mimi naombea wamchukue Gamondi. Tutaenda kufanya tsunami nchi hii hawajai kuona.
Kwa bora watafute kocha mwingine sasa.
Kocha mpate wapi? Hela ipo. She wangu tajiri anaumwa sukari. Ukiumwa sukari huwezi kuwa na demu, huwezi ukala pombe, soda, sijui ndizi, wote auli, unaumwa sukari.
Au ni wakati sasa wa Simba kumwamini kocha mzawa na maana Juma Ramadhani Mgunda.
Juma Mgunda ndio kocha kilaka peke yake, ambaye yeye anasubiri kocha afukuzwe, yeye akae, atafutwe kocha mwingine aondoke.
Ah?
Ndio kazi yake yeye.
Unamshauri nini sasa Juma Mgunda kwenye nyakati kama hizi, kwa sababu Simba wanahitaji wa
Mimi namshauri kutokana na yeye kashazoea shida, aende kwenye shida. Ila sisi na wao bado hatujamalizana. Hii ndio ile habari tulioleta, tunapiga kichwani. Ndio hivi tunavyopiga kichwani. Maana walikuwa wanauliza kichwa gani? Sasa wameanza kuelewa na akili wameanza kuwarudia.
Unamwona mnyama akivuka hatua hii mara baada ya ushindi wa goli 1-0 akiwa away, hivi sasa anakuja kumalizia nyumbani.
Waislamu wanasema ya alamu ya alamu. Lolote linaweza kutokea. Kwa sababu kacheza kapata nafasi moja, yani kapiga shoot on target moja tu katika ndani ya dakika 90.
Lakini ugenini kule.
Ugenini sasa mtu kachukua akampiga mtu chuma tatu, unasema ugenini kwani alicheza nyumbani?
Wanasema wale wabovu.
Wale wabovu wazima nani? Hivyo waliofungwa mara moja mbovu, waliofungwa mara sita mzima. Kweli nyinyi mna akili timamu? Hivyo nyinyi mnavyoongea maneno, hebu angalieni mnavyoongea. Yule Angola yule kapigwa goli, kapigwa mechi moja. Sawa? Goli tatu yule mbovu. Mtu huku kapigwa mara sita mfululizo, tano zipo, mbili zipo, huyu mzima.
Lakini kabla hajaondoka kocha wa Simba Fadlu Davids, watu walikuwa wakizungumza maneno mengi ya kusema kwamba kocha wa Yanga hana formula ambayo inaeleweka, hata mashabiki hawamuelewi, ndio ataanza kuondoka, lakini imekuwa tofauti. Fadlu ametangulia kutandika daruga.
Kuna mtu akikwambiaje kocha wa Yanga hana formula? Kawaulize haya mashindano hapa Tanzania kuna timu 4 zinashiriki mashindano ya kimataifa. Huyu kocha ambaye hana mfumo ndio kocha aloshinda goli nyingi peke yake.
Anasema amekutana timu Kibonde.
Kibonde dhaifu. Simba na wale dhaifu nani?
Wale wana afadhali, wale wanasema. Wanafika golini.
Simba na wale tuliocheza nao dhaifu nani?
Simba na wale mliocheza nao.
Dhaifu nani?
Simba ni timu kubwa.
Kapigwa mara sita yule mara moja.
Ni matokeo ya mpira wa miguu.
Sasa na wale wamefungwa sio dhaifu, ni matokeo ya mpira. Wewe ukiniambia eti Simba kaenda kukutana na afadhali, wamekutana pipa na funiko. Ukikutana pipa na funiko huwezi kujua nani kapata afadhali. She wangu, usiniambie ile timu ilienda kucheza na Simba eti ile za afadhali. Afadhali Simba yenyewe ishachoka. Simba imeenda imechoka, na wameenda kukutana na watu wamechoka. Lazima wamekutana na watu waliochoka tupu. Wewe unaniambia ile afadhali Simba akapiga shoot on target moja ile mechi. Sawa? Wale wenyewe tu maskini ya Mungu ndio nimekuambia pipa na funiko. Wenyewe tu maskini ya Mungu.
Malengo yao msimu huu kuchukua klabu bingwa barani Afrika.
Kwa timu ile. Nitatoka uchi hapa mpaka Mbagala.
Na solo
Malengo tajiri amezungumza siku ya Simba.
Sio kuchukua ubingwa. Wakicheza nusu fainali, mimi natoka hapa uchi mpaka Mbagala. Hii clip iweke.
Zinaishi hizi.
Kwani mimi naogopa kuishi? Ahadi ngapi mimi nimeweka? Hamna hata moja mlopata.
Umeogopa nini Maema?
Nani?
Nini Maema muogope?
Kafanya nini? Maema akaenda kupotezwa. Sawa na Andambwile. Sasa unaenda kuzungumza balaa lingine huko. Andambwile hapa akampoteza Maema, akampoteza huyo Kante, sio kapoteza nani, wote wamepotea. She wangu, wachezaji wanaonekana bado wamechoka, bado wapo likizo. Mpaka akija kuamka likizo watu washaondoka.
Hao wachezaji wamesajili nani kama si Fadlu Davids?
Fadlu. Hivyo nchi hii wewe kuna kocha anasajili? Nyinyi msiwe mnadanganywa danganywa mnakubali. Yaani kocha asajili yeye, sawa, anarudi pre-season anakuambia hana mchezaji wa kuamua. Kwa sababu Simba amerudi pre-season hapa, kocha anaongea bado hajapata mchezaji wa kuamua kama Yanga.
Kwa hiyo hajasajili yeye.
Sawa. Sasa kama anasajili angesajili mchezaji wa kuamua. Mpaka leo kocha wa Simba akaondoka, Simba haina mchezaji wa kuamua.
Nasoro anasema ameingizwa chaka kwa Moussa Balla Conte. Mwalimu amkubali mazoezini wala kwenye mechi hapa.
Hilo kwa msemo wao. Lakini Balla Conte Yanga anacheza.
Wao wakapita na Kante.
Kante kafanya nini mpaka leo?
Changanya majina.
Sasa ukisema Moussa Balla Conte sisi tumeingizwa mkenge. Tokea aje Moussa Balla Conte ndani ya Yanga Afrika, si hatujafungwa mechi na hatujatoa sare.
Lakini hachezi.
Wao waliocheza waliopata mtu sahihi mpaka leo imekuwaje?
Wanasema wao wana afadhali.
Matarajio ya Moussa Balla Conte ilikuwa ni kuziba nafasi ya Khalid Aucho, lakini imeshindikana.
Labda nikuambie kitu kimoja, sio kuziba nafasi ya Khalid Aucho. Yanga tofauti na Simba. Yanga akifika mgeni anaanza, Simba akifika mgeni anaanza.
Yanga kuna kikosi kipana, ukifika kuna mawili, kuanza usianze. Mbona mnamzungumzia Musa Balakonte? Mbona mumzungumzie kapteni wao anakaa benchi? Na wakati Simba alikuwa anacheza mpaka amecheza kirafiki ya umwi.
Wamemchoka wakamwacha.
Sio kumchoka. Yanga ina quality ya wachezaji, shehe wangu. Kwa hiyo unavyokuja mchezaji anavyokuja Yanga lazima aje kujituma mara mbili kwenye timu aliyotoka. Hata Shabalala namwambia hajitume mara mbili alikotoka. Hapa sio Simba, hapa Yanga Afrika. Sio Shabalala. Chama anaondoka Yanga, aanzi. Au wewe hujui?
Nafahamu.
Kwa hiyo sisi tunaenda kuchukua quality ya wachezaji.
Nasoro, maneno umezungumza mengi zaidi na mengine yanawavunja zaidi moyo wana Simba katika mchezo wa marejeano. Pengine una lipi la kuwaambia ama kuwashauri, kwa sababu wewe ni kama umeshajihakikishia hivi?
Mimi sina cha kuwashauri kwa sababu katiba yao ndio inawaumiza. Kwa sababu wenyewe walivyoenda kwenye mfumo wa mabadiliko ndio wenyewe walioenda kujiumiza. Yanga na wao, ndio maana kila siku nakwambieni, Yanga na Simba msiseme kulwa na doto. Yanga na Simba vitu viwili tofauti. Angalia hata mabadiliko yao walipoenda. Mwenyekiti wa Yanga Afrika, yaani rais wa Yanga Afrika ndio mwenyekiti wa bodi kwenye mabadiliko ya Yanga. Kwenye mabadiliko ya Simba, mwenyekiti wa Simba hawezi kuwa mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi anatoka kwa tajiri. Kwa hiyo tajiri anavyochagua watu wake ana mawili. Anaweza kumchukua hata mtu wa Yanga akaenda kuiongoza Simba.
Hiyo ndio katiba ya Simba.
Silivyo, sababu tajiri anaenda kutoa nani? Mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo tajiri kama akachagua rafiki yangu Nasoro aende kuwa mwenyekiti wa bodi, nyinyi mtamkatalia?
Haiwezekani.
Siwezi.
Haiwezekani.
Ila Yanga katiba yao inazungumza rais wa Yanga ndo mwenyekiti wa bodi. Si ushaelewa? Kwa hiyo wao wasijilaumu. Wao wenyewe wanachama wa Simba ndio waliotaka wawe hapa walipo. Na shida kubwa inakuja hivi, hakuna mwanachama wa Simba miaka 35 kuja chini. Wanachama wa Simba wengi wazee. Kwa hiyo wanavyoenda kwenye mikutano, baada ya kwenda kuchagua vitu vya msingi wanalala. Sio, nakwambia hapa, nakugea location hapa. Watu tuliokaa hapa, shehe wangu. Hapa kama kuna mtu miaka 30 ana kadi ya Simba anatoa nguo zangu na shika mimi naenda uchi Mbagala. Hapa si hapa watu wamejaa hapa.
Wapo hapa.
Mwambie mtu atoe kadi ya Simba. Wengi wanachama wa Simba wazee, na ndio maana wanapelekwa vile. Shehe wangu, kadi ya Simba mwisho kutoa mzee Dalali. Sasa hivi Simba wanatolewa kadi, wanapewa za mashabiki. Simba hana kadi ya benki. Ana leseni ya dereva anakuambia kadi. Simba wana kadi za kufunua. Mwisho Simba kutoa kadi mzee Dalali. Kwa hiyo Simba wana mashabiki akili mgando. Wana wanachama akili mgando. Ndio maana hivi wanapopelekwa. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumlaumu. Nimekuambia tena nakugea hii. Ahmed Ally ali Krismasi.
Shukrani sana Nasoro.
Asante, ila hii iweke. Ahmed Ally hatuli naye Krismasi.
Hatuli naye?
Krismasi.
Anaenda wapi?
Anamwagwa.
Anaenda wapi?
Hili fagio lipo watu wengi, shehe wangu wewe. Wewe unakuja kuniambia hii sisi tumepiga kichwani lazima agawanyike. Tulikuambia tunapiga kichwani walikuwa wanakula karanga. Waambie endelee kula karanga.
Na kuskari pia.
Na waendelee kuskani.
Ameendelea na kusikia sasa hivi.
Sio anisikie, sasa kwani uongo? Akae, yaani mwenzako ukimwona ananyolewa, yeye nywele zake atie maji.
Shukrani sana.
Anapokea simu kutoka kwa mwenyekiti wa zamani, ndio shida ilipo, ndio watu wanaenda kufukuzwa. Mwenyekiti wa zamani anapiga simu. Shehe wangu, mwenyekiti mpya hela hana.
Nasoro, shukrani sana, tutarejea mara baada ya hiyo Krismasi kuhakikisha kile ambacho umekizungumza.
Sawa, wananiambia shukrani, ila nawaambia waliokuwa wasaliti ndani ya Yanga milango ishafungwa.
Shukrani sana.
Asante.